Kwenye mkoa wetu tulipewa vitambulisho 5,000. No, 25,000. Ambapo tulivigawa kila wilaya vitambulisho 5,000. Na ili kwenu wakurugenzi. Sasa ni wakati mwafaka kwa wale waliopata vitambulisho kuwatengenezea mazingira rafiki wafanye biashara vizuri. Heshima vile vitambulisho ni hawa vijana kufanya biashara vizuri. Lakini pia sio dhambi mkiweka ubunifu ndani yao, namna ya kwanza kuwatoa kwenye wafanyabiashara wadogo wadogo kwenda kwa wafanyabiashara wa kati. Na tunazo 4% kwa ajili ya vijana, 4 kwa ajili ya kina mama na 2 kwa ajili ya walemavu. Zitumieni hizo pia kwa empower hawa vijana. Lugha nyepesi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ni kwamba ameamua kutengeneza mabilionea kupitia wamachinga. Kitendo cha kuwatambua ni dalili njema ya kwamba ameamua kutengeneza mabilionea. Na ukifuata stori za watu, kila mmoja alianza kwa namna fulani tu. Hii KFC tunayoiona leo, mwenye nayo amekuja kuanza kuenjoy akiwa na miaka 90. Alifanya kazi zote za kupika kwenye mahoteli, za kufua nguo, kusoma kashindwa, kaishaoa mara nyingi tu kaacha na ndoa za. Yaani yeye amekuja kustaafu kwenye mshahara wake akalipwa hela ya mafao wakati wa kustaafu shilingi dola ilikuwa dola 180. Muda wake wa kustaafu ndo analipwa hiyo pesa. Akajiuliza anajua kitu gani anachoweza kukifanya bora kuliko vitu vyote, akagundua anajua kupika. Ndio mtu wa kwanza kuanzisha mfumo wa kuchukua kuku na kuchanganya sio na ile ngano na nini, na akawa anauza nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kupitia ile pesa yake ya mafao. Na matokeo yake sasa hivi ukienda dunia nzima kuna KFC. Sio kuona hata kwenye mtandao tunatangaza, hata sisi wenyewe tukutangaza fursa zilizoko Kinondoni, Ilala, Dar es Salaam, hakuna. Ya hata mtu tu akiingia hivi yuko Ulaya kule, akitaka kujua Dar es Salaam rais amesema ni jiji la biashara. Kuna unajua wakati mwingine jamani, rais akisema kitu kwenye jukwaa, wewe mwenye kitengo chako chukua. Leo niulize hapa afisa biashara, bei ya mchele Dar es Salaam shilingi ngapi? Na bei ya mchele Mbeya shilingi ngapi? Gharama ya usafiri ikoje? Sababu afisa biashara mkoa wa Dar es Salaam ni easy even to communicate with your fellow friends ambao wako kwenye mikoa mingine. Na kwambia look you people, unahangaika kule hakuna soko, kwangu kuna soko, leta huku. Tupo tu. Kuna mazao kule yanauzwa bei ya chini ya kokotwa, lakini huku kuna soko. Natoa mfano mmoja unaniuma kweli. Unaenda Kariakoo, tunaenda na rasi pale, tunakuta limao linauzwa shilingi 500 natoka Nairobi. There is a possibility ya kwamba Tanga pale kuna malimao, lakini afisa biashara wa Tanga na afisa biashara wa Dar es Salaam hawajuani. Hasa viko vitu vingi. Tuongeze vyanzo vya mapato, tuimarishe mifumo tuliyokuwa nayo, tubadilishe sheria zetu ziendane na mazingira sasa, lakini pia tuwasaidie wafanyabiashara waweze kusimama kwa miguu yao, wa feel proud ya kwamba wanafanya biashara kwenye kipindi ambacho rais ameweka ushindani sawa.